Big up sana kwa mwanangu Bosi Kalewa, Tabata Reli, kona chuo kikuu, ukienda pande fulani hivi za Mabibo, you know man, Kigogo kati pale. Yes, unakutana maduka yake Tabata Bima, Tabata Mawenzi, unakutana maduka ya Bosi Kalewa na unaenjoy kupata ile fursa ya kununua nguo kwa bei rahisi sana. Say t-shirt shilingi 10,000, jeans 18,000, unapata kofia kama hii ambayo nimevaa kuanzia shilingi 10,000 tu, lakini pia una uwezo wa kujive na mashati kwa shilingi 15,000. Unaenda kwenye Instagram Bosi Kalewa moja kwa jumla, afu angalia jinsi ambavyo unaweza ukashop, si ndivyo eh? That's true. Haina noma. Oya, E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo wiga Nay wa Mitego, Baba Yaga ni CEO kutoka Free Nation. Yeah man, amezungumza bana kwenye kamera ya E-News kwamba muziki ambao anaofanya ni kama risk hivi, anaimba vitu ambavyo viongozi walikuwa wanatakiwa waambie wananchi, but ni kama vile anaweka rehani maisha yake, you know man, kutokana na aina ya muziki ambao anaofanya. Yes. Na hii amezungumza kupitia E-News ya EastAfricaTV, lakini pia amezungumza jinsi ambavyo ya kupatana na rapa Big Y ambaye alikuwa anafanya naye kazi kipindi cha nyuma. Ilikuwaje? Yes, Nay wa Mitego ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News kubwa kuliko.
Kutana na comment moja walikuwa wanasema kwamba Mtafya ni miongoni mwa wasanii ambao umeweka nguvu yako kubwa sana pale, lakini ni kama delivery yake imekuwa iko slow sana.
Kila kitu kinaenda taratibu. Unajua kuhusu Mtafya, umeona anavyoenda taratibu, hata mimi nilianza taratibu. So Mtafya najiona mimi kwa Mtafya. Mimi nawaambia ni one day interview tutakuja kuzungumza tena, unasemaje kuhusu Mtafya? Asikwambie mtu. Mtu unayetumia nguvu kubwa sana kumpeleka kwa nguvu kwa nguvu, time ikiwa bado haijafika anadondoka haraka. Mtafya ni moja kati ya wasanii ambao naona wanakuja kuwa wakubwa kuliko wasanii wengine ambao saizi watu wanatumia nguvu kubwa, unaona kabisa huyu haendi, lakini watu wanapushi sana. Acha muda uzungumze, ana kipaji, ana uwezo, tunatumia nguvu, tunapeleka vitu vikienda slow, tunaenda navyo, tunavipushi, lakini time ikifika mambo yataenda. Mimi bado naamini katika Mtafya kwa sababu ana uwezo, ana kipaji, muda utaongea.
Roma anasema miongoni mwa ngoma yako ambayo ilifungiwa ulimtumia yeye kama na yeye aweke verse. Ni kama ulitaka kumrudisha Roma kwenye zile harakati. Alivyokataa kwako wewe ilikuletea picha gani? Kwamba uko peke yako?
Hakukataa. Sijui kama alikataa, ila nadhani mimi nilikuwa nakimbizana na muda. Tulikuwa tumekubaliana kabisa na tulikuwa tunachati, tunatafuta idea hivyo. So kama alisema alikataa, hiyo ni uongo. Mimi na yeye ni washikaji, sidhani kama tunaweza kushindwa kufanya ngoma, lakini hizi ni nyimbo sometimes za target. Unaona watu wana kilio fulani, inabidi tuwasemee, tuzungumze, wananchi wetu wanaosupport muziki wetu, wanaotupenda wa feel proud kwamba tuna wasanii ambao sometimes wanakuwa upande wetu. Ye kidogo nadhani alikuwa na mambo mengi. Kwa mimi nikajikuta kwamba nafanya kwa sababu nilikuwa naiona kabisa hii, huu ni wakati wake sahihi, nikafanya na nikamwambia nimefanya bwana, mimi natoa, na aliposti.
Tuendelee kuona tukitoa ngoma zile zile ambazo zinakuwa kama zinaleta utata, kwa sababu kuna mshikaji aliyesema ngoma ambazo naye anatoaga ukikaa naye kupiga naye story, ukikaa dakika 10 muda wote unatetemeka, unaona tunaweza tukasombwa hapa.
Mimi naamini katika kila ninachokifanya, kwa sababu sifanyi kwa ubaya, simtukane mtu, nawazungumzia watu. Unajua kuna wakati tunataka kubishana na ukweli ambao uko wazi, dunia inajua, wananchi wanajua. Mimi nazungumza kwa ajili ya watu wetu. Unajua hata wabunge, mawaziri, marais wapo kwa sababu ya hawa walalahoi wenzangu ambao wenzetu ambao ndio wapiga kura wao. Kwa wanapitia matatizo na changamoto ambazo wao wanaweza kahisi hiki kiko sahihi, lakini wananchi huku wanaumia. Nani atawasemea? Sometimes wabunge hawasemi kwa sababu ya kulinda ubunge wao, maslahi yao. Umenielewa? Kwa sababu labda vyama vyao vina nguvu kuliko wao, na nasema taasisi ina nguvu kuliko mtu binafsi. Umeelewa? So vyama ni taasisi. Lakini mtu kama mimi msanii ambaye naamua kuchukua hatua ya kuwasemea watu kwa niaba ya viongozi wao, nahitaji kusapotiwa, na ndio maana Tanzania hii, weka wasanii wako wote. Kuna show ya wananchi pale, hawatoimba rais akiwepo.
Wanaogopa au?
Sio wanaogopa. Mimi huwa naondoka na jiji, sio kijiji. Na nikimaliza show imeisha. Ni kwa sababu na mashabiki ambao nina bondi nao, wanaamini kabisa mimi ni mtu wao. Mimi ni mtu ambaye nawasemea na riski kwa ajili yao. Ndio maana nimekwambia nikisimama wanajua kabisa, oya, mwamba amesimama. Nikimaliza show unaifuata mbele yangu, utaimba mayeno.
Imetokea mpya sasa hivi Country Boy amemaliza mkataba kwa Harmonize wakafanya tafrija fulani kama ya kumuaga. Nikajiuliza Nay, Free Nation kuna msanii ambaye ashaondoka tukamuaga kwa shangwe?
Hiyo ni inafuatana na discipline ya msanii na viongozi wake. Makubaliano, mmeishije? Umeelewa? Ni nzuri.
Kwa upande wako wasanii ambao ulimaliza nao tunaweza tukakukuta siku moja ukikaa nao ukapiga nao story, kina Big Y kina nani. Though Big Y ni miongoni mwa mtu ambaye kama alileta taharuki fulani, kama alijaribu kubishiana bishiana kurushiana maneno na wewe. So far so good, ni mdogo wako, ni msanii, yupo kwenye industry. Una lolote la kumwambia kwa sasa hivi?
Mimi niliplay part yangu, Watanzania wanajua. Kwa huyo msanii uliyenitajia, mimi rais bado nipo naimba, bado nafanya vizuri, bado naendelea kutoa mabomu mpaka basi. Niliplay part yangu kama msanii ambaye niliona kipaji cha msanii mwenzangu, nilipush ambapo nilipush, lakini yeye hakuona msaada wangu. Rais bado niko hapa.
Rais Alan.